Na trend ya kwenda chini kila anapotani kuelekea kwenye mzunguko wa pili, kwa sababu hii sio mara yao ya kwanza kuweza kukaa kileleni. Anasema ligi ni marathon, haijalishi unaanza kwa spidi gani, namna ambavyo unamaliza ndio huwa inaenda ku make sense, na bila shaka yoyote uwepo wa kina Khalid Aucho, Saido Ntibazonkiza kama ambavyo ametajwa na wengine wanaifanya Young Africans kuwa imara, lakini pengine wimbo wa ubingwa umeanza kuimbwa mapema mno. Nilidhani ulipaswa kuimba wimbo wa mechi inayofuata dhidi ya Geita Gold, kwa sababu unapocheza michezo 30, kwenye michezo 15 tu tayari umeanza kuimba ubingwa.
Geita. Ubingwa.
Ubingwa haupatikani kwa mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo kwa sasa hesabu za Yanga zisingekuwa ubingwa, hesabu zingekuwa ni kushinda dhidi ya Geita Gold. Baada ya hapo opponent anayefuata na mwingine mpaka pale ambapo wanakusanya alama za kutosha za kwenda kuwapatia ubingwa.
Lakini kubwa zaidi hapa Oscar anazungumzia pia kuhusiana na ushindani wa namba. Haijalishi wewe una nafasi gani, namba utakayecheza leo kwenye mechi ya leo, sio kwamba utacheza pia mechi inayokuanza. Kuna ushindani wa namba. Nabi anasema atakayefanya vizuri ndo ana nafasi kubwa ya kuanza kwenye mchezo.
And to me sidhani kama ishu kubwa inapaswa kuwa ushindani wa namba. Inapaswa kuwa ubora wa wachezaji kwa kile ambacho wana deliver, kwa sababu unaweza ukawa na wachezaji watatu ambao wanacheza kwa kiwango kile kile kwenye nafasi moja, lakini hicho kiwango tunachokizungumza ni kiwango gani? Ukiwa na wachezaji wote ambao mchango wao kwenye timu ni 50%, hata wakiwa 60, kwa hiyo watashindana tu wao, kwa sababu utalazimika kwanza na mtu mmoja, lakini unahitaji kumpata mtu ambaye ana quality ya kwenda kudeliver kwenye mechi husika. Kwa hiyo wanasema the winning team never change, so I expect watu kama kina Saido, kina Mayele, kina Faisal Salum ni watu ambao tayari wameshaandikisha majina yao kwenye kikosi cha kwanza. Ni vigumu sana kuwapumzisha kwenye mchezo ambao Yanga anahitaji alama tatu.
Sport Extra anakwambia Simba Mayele akitufunga tunampa mbuzi.
Nina maoni tofauti kwa namna ambavyo mpira wetu unakuwa na thamani inaongezeka na kule ambako tunatarajia kuuona. Unaposikia TV rights watu wameuza zaidi ya bilioni 200, ni jambo la kupongeza na la kujivunia. Mimi si encourage sana zawadi hizi za ng'ombe na mbuzi kurejea kwenye mpira wetu, kwa sababu those days au kwenye tamaduni zetu ukisikia kuna mbuzi, kuna ng'ombe, kuna kuku, sasa watu wanaenda kutoa mahari, unajua mtu anaenda kuolewa, anakwenda kuoa.
Mbuzi, ng'ombe, mahari hakuna. Kuna jiko linakwenda kuchukuliwa.
Yes, mpira tukianza kuhusisha na zawadi za ng'ombe, mbuzi, tutakuwa tuna yes, kuna kitu ambacho kinaondoka. Kwa hiyo
Lakini Oscar, hata mwanamke anapotaka kwenda kutolewa mahari, hata pesa pia inatolewa kama mahari. Kwa hiyo na pesa, zawadi na vyakula kwa
vyote vinafanyika. Yani of course ni maoni yangu, I stand to be corrected, sawa. Yani sioni tu kwamba ina add thamani kwenye mpira wetu kama zawadi zitageuka kuwa mbuzi, ng'ombe zinatolewa.
ng'ombe
Of course you can convert that na ukampa mtu cash kama ambavyo imekuwa ikitolewa, lakini naona hizi bidhaa zikianza kuingia, kuna siku mtu atasema bana, hata una mke wako pale nyumbani, ngoja nikuletee upande wa kanga,
ikitolewa nikuletea kama zawadi sawa.
Unajua
umefunga hat-trick unabidi uondoke na kanga uwanjani.
Ili yani una Oscar,
anachokisema Oscar ni sahihi. Kuna picha moja ilisambaa, mchezaji bora wa mechi anapewa kilo 1 ya sukari. Kwa hiyo you can see kwamba itakapoendelea hivi,
So akipewa kilo moja ya sukari, tunasema unaona hii ligi inachezwa huko, watu wanatoa sukari kwa man of the match, lakini sisi pia tunaanza kuona kwamba ng'ombe wanatolewa, alafu tunawapa airtime.
Wanatoa sukari.
go ahead.
Yaani mtu anafanyiwa interview kwa kutoa ng'ombe kwenye mchezo wa Premier League.
Sawa.
No.